Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Sasuri Marakaru, eneo bunge la Kanduyi, katika mazishi ya baba anayedaiwa kuuawa kinyama na wanawe kwa kushirikiana na mama yao mzazi. Faith Nyongesa na maelezo zaidi.
Mzee David Lukorito, mwanaume mwenye umri wa miaka 68, aliuawa mnamo tarehe 6 mwezi huu. Marehemu alivamiwa mwendo wa saa 4 akiwa na nduguye ambayo yuko katika hali mahututi. Washukiwa wa mauaji wakiwa ni watoto wa mzee huyo, Andrew na mama yao Judith, wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma. Hata hivyo, washukiwa wawili, Fred na Victor, bado wamo mafichoni. Kisa hiki kimekosolewa vikali huku jamii ikitaka wahusika wafungwe kifungo cha maisha.
Waliofanya hiki kitendo kwangu, hata nasema si watu, they are not human beings. Those are animals and they should be disowned by the community. Why should you allow those people in this community?
Wakisikia kijana ako fulani wapelekwe polisi. And may justice prevail.
Kijana mkubwa pia ameitaka sheria ichukue hatua kali dhidi yao, akieleza kuwa hii linakuwa jaribio la saba la kuangamiza baba yao.
Lakini baba amenyanyaswa na hiyo familia karibu mara saba, kwa sababu mara ya kwanza alipewa sumu, second time tena akapewa sumu, na hizo vitendo vikafuatana fuatana hivyo. Lakini mimi sikusipenda kwa sababu saa zingine vitu vinaweza tendeka. Kama mtoto nafika mahali unajua wazazi wanasort mambo yao. Mimi nikatoweka, nikawa natembea kufanya kazi zangu.
Ndugu wa marehemu ameilaumu serikali kwa kuachilia vijana hao. Wanataka vyombo vya usalama kuwa macho ili wakamate vijana hao.
Mimi nikiongea namna hii, hata mimi hao watoto wameniataki kama nimevuta hapo mahindi, wiki itaisha, omba amanye. Watu wa huku tumejaribu. Mambo yenye mmeongea kama Bamzungu. Martin ni rafiki yetu sana.
Akashika watatu, akamweka chini na akamuuma mapua. Mtatembea mtaona mtoto ambaye sangili mkutane naye ana alama kwa mapua. Hiyo ndio hatari kabisa.
Wakati huo huo, mmoja wa vijana walioko mafichoni alijeruhiwa puani na jamii inahimiza kwamba yoyote atakayekutana na mtu wa aina hiyo atoe taarifa kwa polisi mara moja. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.